Jinsi hiyo, kwa kuwa waliufunika uso wote wa nchi, hata nchi iliingia giza. Wakala mimea yote ya nchi na matunda yote ya miti yaliyosazwa na ile mvua ya mawe. Hapakusalia hata jani moja, mti wala mmea wa mashamba katika nchi yote ya Misri. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni haraka, akasema, nimemfanyia dhambi Bwana Mungu wenu na ninyi pia. Basi sasa nawasihi, nisameheni dhambi yangu mara hii moja tu. La pili, mkamuombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki. Akatoka kwa Farao na kumuomba Bwana. Bwana akaugeuza upepo wa mashariki wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hawakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Haya ni maombezi ya kuombea mtu mwingine aliyepatwa majanga, mtu mwingine ambaye mambo yake hayajanyooka, mambo yake yako hatarini. Farao, wapendwa, Farao ni mfalme wakati ule wa Musa. Alitawala nchi ya Misri kwa nguvu kweli kweli, akawamiliki wa Israeli kwa manyanyaso makubwa. Sasa Mungu amechukia mateso ya huyo mtu kwa Waisraeli, akainuka kupiga hiyo nchi. Sasa mapigo ya Mungu lilikuwepo mojawapo la hawa nzige, kwamba nzige ni panzi wale wanaokula majani ya miti, majani ya mimea yote. Sasa unaona tunasoma hapa tukaona hivi Musa aliingia hapo kwa mkono wa Bwana, kaamrisha Mungu alete upepo walete wale nzige. Biblia inazungumza nzige walikuja wakaletwa na Mungu, wakaanza kula majani ya miti yote na mimea yao, hata ile ya muda mfupi. Hali ikawa mbaya, maana Biblia inazungumza inasema kwamba halijasalia hata jani moja katika mimea yao. Farao alipoona hayo akasema, jamani, nchi yangu sasa ni shida kweli. Tumelima kweli, tumepanda, kuna miti ya matunda, kuna mazao ya muda mfupi, lakini nzige wameingia katika nchi, sasa wamekula majani yote. Sasa huyo Farao akasema, Mungu wa hawa wakina Musa hawa ndiye aliyeleta mapigo haya, nafanyaje? Ikabidi awaite Musa na Haruni, sema, watumishi wa Mungu njoni, nimegundua Mungu wenu ni mkali kweli kweli, ana adhabu za kutisha. Sasa mimi nimekosea kwenu nyie watu wa Mungu. Maana kweli ukisoma Biblia, li Farao lilikuwa linawatukana walokole na watukana hao watumishi wa Mungu. Sasa nikasema nimetambua dhambi yangu, naomba mnisamee wapendwa, naomba mnisamee watumishi wa Mungu. Lakini la pili, mniombee kwa huyo Mungu wenu aondoe hii adhabu, awaondoe hawa nzige. Unajua Musa akajua ana wajibu wa kuombea ili mtu apone, si ndio wapendwa? Ili ndugu yako apone, wewe una wajibu wa kumsema kwa Mungu. Musa baada ya kusikia toba ya huyo Farao, ananyenyekea huyo mfalme, anasema naomba mnisamee watumishi wa Mungu, nimewatukana, sijui nimewanyanyasa, nimechoma makanisa yenu, sijui nimezuia ibada. Sasa naomba mnisamee. Lakini la pili, huyo Mungu wenu nyie ndio wa kusema naye, mniombee huyo, mwambie aniondolee nzige hawa. Musa, wapendwa, tunasoma Biblia, baada ya kumwona huyu mtu mwenye dhambi, mtu mkorofi huyu, jamani, huyu ambaye anavuruga nchi, anavuruga amani, akamwombea, kaenda kwa Mungu. Ni Musa likaenda, si ni mlimani au kanisani, likaenda kupiga magoti, linamwambia Mungu, naomba Mungu ondoa hasira hii, mwokoe huyu Farao na nchi yake. Maombi ya Musa tunaona matokeo yake. Mungu akasikia maombi ya Musa, halafu analeta upepo, upepo unazoa hao nzige, unarudisha kwao.
Nchi ya Misri ikawa salama. Maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachotaka niongee nini leo? Ninachotaka niongee leo ni hiki. Unajua Paulo, jamani, mimi naongelea kuhusu Tanzania. Ninaifananisha hii nchi ni sawa na Israeli. Siku za Paulo kulikuwa wote ni Wayahudi. Paulo ni Myahudi na wenzake. Lakini kitu ambacho Paulo anasema na maumivu ya moyo niliyo nayo na dua yangu nimwombayo Mungu siku zote ni kwa ajili ya hawa ndugu zangu. Anawazungumza Wayahudi wenzake, anawazungumza hawa hawa ambao wamezaliwa pamoja kwenye nchi. Jamani, nchi kama nchi, nimegundua inaweza ikawa na maadui wa aina mbili. Kuna maadui wa ndani na kuna maadui wa nje. Hiyo ndio ukweli. Nchi kama nchi inawezekana ikawa na maadui wa aina mbili. Maadui wa ndani wapo, lakini na maadui wa nje pia wapo. Sasa tuachane hao maadui wa nje, tufate maadui wa ndani. Yaani Paulo hapa akafikiria, nchi mbona haiendi vizuri? Mbona nchi haina utulivu? Akagundua sio maadui wa nje, bali kuna maadui wa ndani. Sasa Paulo akafuatilia akagundua kwamba kuna Wayahudi wamo kabisa kwenye nchi hii na ni wana haki, wana cheti cha kuzaliwa, wana cheti cha uraia, wana cheti cha kura, yani hawa ni Watanzania hawa. Lakini ni maadui wa nchi yao. Ni watu ambao hawaitakii amani nchi yao. Wapendwa, leo nataka nikuambie ukweli, hili jambo tutaliombea kesho, kwamba kuna Watanzania sisi hawa hawa wazalendo hawa hawa, tuna vyeti vya kuzaliwa Tanzania, tuna vyeti vya uraia Tanzania, tuna vyeti vya kura Tanzania, lakini unaweza ukashangaa kwenye mawazo, kwenye moyo, hawaipendi nchi yao, hawaipendi nchi yao. Na jambo hili mimi najifunza kwenye familia pia. Wapendwa, mnaweza mkawa mmezaliwa wote tumbo lile lile, baba yule yule, lakini unaweza ukashangaa kwa kuwa nyinyi ni watoto wawili, watoto watatu, wangapi, mnaweza mkashangaa mmegawanyika kuipenda familia yenu. Unaweza ukashangaa katoto kengine kamezaliwa pale pale, lakini kako kinyume na wazazi, kako kinyume na kila mipango iliyopo kwenye familia. Kabishi, kanakanusha tu, kanakosoa kila kitu. Familia hiyo ukiangalia hapa katoto, kwani huyu mtoto sio wa hapa? Anasema huyu ni mtoto wa tatu wa hapa. Wa tatu huyu. Kweli tumbo hilo hilo, hey. Mbona anaonekana kama kila kitu hapa hakimhusu? Ndio ushangae. Jamani, kwenye familia zetu kule si wapo? Yaani hiki ndicho ambacho Paulo ameandika pale kwenye Warumi sura ya 10. Anasema nina uchungu, maumivu yangu ya moyo ni kwa ajili ya ndugu zangu hawa. Maana kwa nini tumezaliwa pamoja? Sisi ni Wayahudi wote, lakini wanakuwa kinyume na nchi yao. Nashangaa sana, inakuwaje mtoto mwenzetu tumezaliwa, baba yetu ndio huyu, mama yetu ndio huyu, na hapa ndio kwetu. Wewe mwenzetu, mbona kila kitu hutaki, kila kitu wewe unakosoa, kila kitu wakiendi sawa? Tufanyeje? Yaani unajua kuna watoto jamani kwenye familia, yaani baba hamwamini kama ni baba yake, mama haamini kama ni mama yake, mipango ya nyumbani haoni kama iko sawa. Yaani kila kitu kanachunguza na kanakosoa. Mtoto huyo. Mimi nikuombe sana wewe kama mtoto wa familia, una bahati kuwa na baba, una bahati kuwa na mama, una bahati kuwa na kwenu, una bahati sana. Yaani baba yupo, mama yupo, na walishajenga wakaweka kwao, hapa ndio kwetu. Wewe mwenyewe umezaliwa pale. Yaani unapoenda mbali, unapoenda wapi, unasema kwetu ni pale. Yaani una bahati. Lakini shida inaweza ikawa hii ya kwamba wewe mtoto una mtazamo gani na familia yenu? Una mtazamo gani na mipango iliyopangwa nyumbani kwenu? Una mipango, yani unaitazamaje vyanzo vya uchumi wa familia?
Vile ambavyo baba na mama walishafuma kwamba sisi hapa kwenye familia tunaishi na biashara. Tunafanya biashara ya duka, tunafanya biashara ya mifugo, tunafanya biashara ya nyanya hivi. Sasa wewe umezaliwa pale, huo ndio mfumo na ndio wewe unavaa, wewe ndio unakula, wewe unalala. Lakini unaitazamaje? Una heshima nayo vipi hiyo mipango ya wazazi wako? Unaweza ukashangaa kuna watoto kwenye familia wanasumbua. Yaani unaweza ukashangaa kako kanapumulia juu juu hivi. Ukikauliza kwa nini unapumua ovyo ovyo hivi? Unasema unajua kwa kweli dingi huyu mimi simuelewi. Huyu maza naye nashangaa sana. Dingi wewe humuelewi hey. Maza naye ana kona zake huyu. Hey, unajua mimi siriziki kabisa. Naona kama bahati mbaya kuzaliwa hapa. Nyie watoto hayo mawazo ya acheni. Nyie mlio kwa wazazi acheni hayo mawazo. Acheni. Lazima urudi ujikague kwamba hayo mawazo ulionayo kama si umeyapata wapi. Lakini yule aliyekufundisha ni shetani kweli kweli. Shetani kabisa. Yaani yule anayekunong'oneza si pembeni kule, anakuambia hapo wewe umekosea, wewe haukustahili kuzaliwa hapo. Na unasema ni kweli. Mimi naona unaniongezea akili. Ngoja na mimi nikafanye hivi. Unaona unaongezewa akili hivyo. Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Tukiacha familia ndio tunakuja kwenye nchi. Yaani tukija kwenye nchi unaweza ukaona wote sisi ni Watanzania. Jamani, Tanzania yetu tuna bahati, tuna makabila zaidi ya 120. Yaani ukienda Mara ile wenzetu ni matajiri kweli. Mimi nikanafika kule na naambia jamani huku makabila sema sio yale tu mnayoyasikia nyie mikoani kule, si Wakurya, si na nani. Tunajua makabila sisi huku mbali huku ni kama makabila si mawili. Wajita si na Wakurya, si ni watu gani hao? Yaani majina mengine ni ngumu kuyasema mpaka wewe huko. Yaani wanasema kule kwa wenzetu Mara, wenzetu hata kakijiji tu kadogo, kakijiji kanamiliki kabila fulani, kakijiji. Nasema yaani wanasema hapa bwana sio wilaya inaweza ikawa na makabila mawili matatu, sijui mangapi. Nikasema haya yasema wenzetu ni matajiri kweli. Sisi Wasukuma ni mikoa si mangapi? Nyie ka kijiji kabila moja, kijiji cha pili ni kabila jingine. Lakini bahati Tanzania tulionayo, wapendwa, hatuchukiani kabisa. Hatuchukiani kabisa. Mimi nao marafiki huko. Huwa na tunapokutana kwenye watu huko, nawauliza jamani, nyie nasikia panga sana. Panga ziko viunoni huko. Tukikorofishana tu hapa unainua panga hivi. Vipi tutapigana hapa? Asema hapana. Tulishaacha. Yesu alishatengeneza. Tuna wachungaji wako. Siku moja nikaa na mzee, tulikuwa si wapi? Si ndio tulikuwa Dodoma. Jamaa mmoja alikuja hivi. Nikaona kifua cha lenyewe, nikajaribu kupima cha kwangu, nikaona hakifiki, kinaishia ndani hapo. Akasema wewe bwana vipi? Mbona wewe kifua hivi? Anasema wewe acha mimi nimkulia bwana. Akanieleza. Lakini kasema je, mpaka leo? Akasema hapana. Hii kifua sasa niko kwenye majimu ili nikitengeneze. Akaniambia kwamba yuko kuna gym, kuna nini yale mazoezi yale. Akasema bwana mimi nimeingia kwenye majimu yale, najaribu kutengeneza mwili wangu ili urudi. Nimeanzia tumboni hivi naona tumbo linaishi. Alafu baadaye kifua kitarudi hivi. Nikasema rudisha bwana. Rudisha kifua ili tukae pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wapendwa, iko hivi, sisi ni Watanzania na wajibu ambao mbingu zinatutaka wote Watanzania wote, haijalishi makabila yetu, haijalishi hali zetu za miili, kwamba rangi gani, wewe kabila gani, wewe elimu gani, wewe fedha gani, hivyo. Yaani hiyo isitutenganishe. Yaani sisi wote ni Watanzania na tuna wajibu mmoja tu wa kuipenda nchi yetu kabisa, wa kuipenda nchi yetu. Na hii ngoja niwaambie, Mbingu zile tunazoziomba kwamba Mungu afanye nini Tanzania, nimewasomea juzi na jana nikawaambia ikiwa watu wangu wataziacha njia zao mbaya. Leo unaweza ukashangaa tuna kundi la Watanzania wasioipenda nchi yao. Mimi naomba wewe unayenisikiliza usiwe miongoni mwa watu hao. Kabisa, usiwe miongoni mwa watu ambao hawaipendi nchi yao. Yaani ukubali Mungu, mshukuru, umwambie Mungu nakushukuru mimi kunifanya kuwa Mtanzania duniani hapa. Na nchi yangu hii ninaipenda, napokanyaga ardhi yake nafurahia, napovuta hewa yake nasikia vizuri, mwanga wake. Nikana najaribu kusoma jiografia. Jiografia inatutofautisha. Tanzania jua letu lina kiwango gani? Ukienda Kenya na wao lina kiwango gani? Si mpaka Uganda huko. Mtu mmoja akaniambia, hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini Wakenya wengi na Waganda wengi ni weusi? Kumpata mweupe ni kubahatisha sana. Na wao wanajiuliza kwa nini wewe mweupe? Yaani unajua Tanzania, Bwana asifiwe sana. Tanzania hii Mungu ameitengeneza mahali ambapo jua lile kali sana lenye kuunguza halifiki. Linaangukia huku. Na linapopita kuja hii kusini hapa linapoa, linakwenda kuchoma tena eneo jingine huku. Tanzania ni pazuri aisee. Na ndio maana unaweza ukaona Watanzania ni weupe, Watanzania ni maji ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuko vizuri Watanzania unajua. Safi sana aisee. Rangi yetu unaionaje? Iko safi sana. Lakini shida inayonisikitisha niliposoma huu mstari nikagundua kama ilivyokuwa Waisraeli, Paulo anaumia anasema Wayahudi wenzangu hawa, Waisraeli wenzangu, lakini wana shida ya kutokuipenda nchi yao, ya kutokupenda kuridhika na viongozi waliopo na maongozi ya viongozi waliopo. Yaani kila kitu anakosoa. Na unajua siku moja nikaongea kwa uchungu mahali fulani. Nikasema hivi, neno upinzani maana yake nini? Unajua kwa nini ilifika hapo? Samahani sana wewe unayejiita mpinzani. Kwa kweli uniwie radhi. Mimi nilifika mahali nikaumia kwamba hivi neno upinzani tafsiri yake ni nini? Sasa unajua mimi sijapata, labda unisaidie kupata jibu. Lakini sijapata kwamba hivi kupinzani. Hivi kupinga ni kupinga tu kila kitu au namna gani? Maana jamani, ukweli sina maana ya kwamba labda viongozi hawakosei. Mnakumbuka wale tumekuwa kwenye maombi, nimeeleza sana kasoro za viongozi. Na nikatangaza nikasema viongozi ukweli wana makosa na wanatakiwa warudi watengeneze njia zao. Maana Mungu akasema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu wakiziacha njia zao mbaya, viongozi inawezekana kweli kuna njia mbaya ambayo inawachokoza raia. Si ndio wapendwa? Lakini pamoja na makosa yao, ninaenda mpaka kwenye familia. Jamani, baba yuko pale, mama yuko pale. Sio kweli kwamba hawakosei. Hawa wazazi wana makosa yao. Lazima watoto watagundua baba hapa hayuko sawa. Lazima watoto watakosoa mama hapa amekosea. Lakini niliongelea hili. Jamani, hata hasira ina hekima yake. Biblia imetuambia hivi, uwe na hasira lakini usitende nini? Leo unaweza ukashangaa hawa watu kundi tu sasa linazidi kuwa kubwa. Yaani wao ni kukosoa, ni kukosoa. Yaani mpaka unaona kwamba hivi huyu mtu labda tumtoe Tanzania tumpeleke nchi nyingine. Lakini tunampeleka wapi? Maana ni raia wa nchi. Huyu ni mzalendo, huyu amezaliwa huku. Ukifuata cheti cha kuzaliwa, cheti cha uraia, sijui na mambo gani mengine anavyo. Mimi niombe watu wa Mungu, Huyu Mungu tunapomuomba, Mungu anatafuta yaani ni kweli yeye huwa anarekebisha kasoro zilizojitokeza, kama ni kwenye afya, kama ni kwenye familia, kama ni kwenye ukoo, kama ni kwenye nchi. Yeye anashughulika. Kelele zetu hizi za kumwambia Mungu amani Tanzania, yeye anafurahia na anakuja kutengeneza. Na jana ni